Epuka tabia hizi ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe, hakikisha kama una subscribe, na pia usahau kushare kwa video hii na kwa mwenzako, na pia usahau kulike kama umependezwa na video hii. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni tabia ambazo unatakiwa uziache ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na hii ni episode ya pili. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode ya kwanza. Kwa hiyo naendelea na tabia ya nne ambayo inaweza kukufanya usiweze kufanikiwa katika maisha yako. Tabia ya nne ni tabia ya kununua vitu bila mpangilio. Ndugu yangu, ukiwa na tabia hii ya kununua vitu bila mpangilio, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hii tabia watu wengi sana inawakumba kwamba unakuta mtu labda akipata tu fedha anaenda nayo dukani yote, mwisho wa siku ile fedha inaishia kununua vitu bila mpangilio, mpaka mwisho wa siku ananunua vitu hata ambavyo havihitaji. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa na tabia hii itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ukiweza kununua vitu ambavyo havihitaji, mwisho wa siku utakuja kuuza vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo epuka sana kununua vitu bila mpangilio. Jaribu kwamba kama una fedha, kama unaona huwezi kujizuia kabisa, ile fedha weka malengo, sema nahitaji labda niende labda nikanunue labda nguo. Kwa hiyo labda nguo inauzwa shilingi ngapi? Labda nguo inauzwa shilingi 20,000. Fedha zingine labda una 100,000, fedha zingine ziache ndani. Chukua hiyo 20,000 ndio nenda kafanyie hicho kitu, lakini usipende kwenda na hela fedha yote, mwisho wa siku utaingia tamaa. Pia utajikuta kwamba unanunua vitu ambavyo labda hukutarajia, au vitu ambavyo hukupangilia labda kuvinunua, au vitu ambavyo labda hukuhitaji labda kuvinunua hivyo vitu, lakini kutokana labda na ushawishi, mtu kakushawishi pale, hichi kitu kizuri bwana, hichi kitu kita manufaa fulani fulani, mwisho wa siku utajikuta utanunua hicho kitu. Kwa hiyo hii tabia inawafanya watu wengi sana washindwe kufanikiwa katika maisha. Kwa sababu gani? Wanakuwa ni watu ambao wanapenda kununua vitu bila mpangilio. Kwa hiyo wewe pindi ambapo unaenda kununua kitu, weka kusema nahitaji kununua kitu fulani au nahitaji ninunue kitu fulani. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Na jambo lingine, epuka tabia ya kila mtu ajue kwamba una fedha. Watu wengi sana wana hii tabia kwamba pindi anapopata fedha, mtaa mzima wanajua kwamba huyu jamaa leo ana pesa, huyu jamaa leo kapata pesa. Kwa ndugu yangu, ukiwa na hii tabia itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Watu wakishajua kwamba una fedha, utapata marafiki wengi sana. Na wale marafiki wote wanakuwa sio marafiki wa kweli. Hebu chunguza mtu ambaye anapenda sana kujisifia kama ana fedha, unakuta ni mtu ambaye anakuwa na marafiki wengi sana. Na wale marafiki wote ni wanakuwa ni marafiki ni fake friend, sio real friend. Maana yake wanakuwa ni marafiki wa uongo. Marafiki ambao wanakuja wakati wana shida, au ni marafiki ambao wanakuja wakati huna fedha ili waweze kutumia fedha zako. Mwisho wa siku fedha zako zikishaisha, mwisho wa siku wanaachana na wewe. Kwa hiyo kama una hii tabia ndugu yangu, epuka sana. Kwa sababu gani? Itaweza kukuletea marafiki wengi ambao sio wa kweli. Na pili, itaweza kumalizia fedha zako, kwa sababu wale wanakuja, mtu anakuja na shida zake, anaona huyu jamaa leo ana pesa, huyu jamaa leo ana fedha nyingi. Mtu anakuja na anatunga shida, bwana na shida fulani naomba unisaidie shilingi fulani, na shida fulani naomba unisaidie shilingi fulani. Kwa hiyo unakuta kama wewe ni mtu ambaye unapenda sifa sana, unampa zile fedha. Na mwisho wa siku unashangaa wewe utashindwa kufanya mambo yako, mwisho wa siku utashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Epuka sana hii tabia ya kupenda sana kila mtu ajue kwamba una fedha. Kama unaona unashindwa kujizuia zaidi, basi ukipata fedha basi kaa ndani, usitoke nje. Au ile fedha kama umeshaipata unaona mimi nashindwa kabisa kutojisifia, basi ile fedha iweke benki, au ile fedha nenda kaiwekeze sehemu fulani, ili usiwe umeishika. Kama unapenda sana kujisifia. Na kuna watu wengine wanashindwa kabisa, akipata fedha anataka kila mtu ajue kwamba ana pesa. Kwa ndugu yangu, ukiwa na tabia hii ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo epuka sana hii tabia ya kila mtu kujua kwamba una fedha pindi ambapo unapata fedha. Ukipata fedha kaa kimya. Watu wasijue kipindi ambacho una fedha, watu wasijue kipindi ambacho unakuwa huna fedha. Yaani wakuone ni mtu wa kawaida. Kwa jitahidi sana kuivunja hii tabia. Pindi ambapo unapopata fedha, jitahidi kuwa mtu wa kawaida, kuishi maisha ya kawaida, sio ujitofautishe kabisa na watu wengine, watu mpaka wajue kusema mtu leo ana fedha. Naepuka sana kusema bwana mimi leo nina pesa, nina pesa nyingi, sio nimefanya hichi. Yawe siri, usipende kuongea ongea bwana mimi nina milioni 20 ndani, mimi nina milioni 50 ndani. Hivyo ni vitu vya siri, hicho kitu weka siri sana masuala yako ya kifedha. Kwa sababu gani? Ukiwa unaongea watu wengi sana watakuja na shida, wengine watatunga, watajieleza, mwisho wa siku utajikuta unaishia kumsaidia, lakini kumbe yule mtu labda alikuja alitunga tu kile kitu ni cha uongo, na wewe mwisho wa siku unashangaa utashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo epuka sana hii tabia.
Na tabia nyingine, epuka tabia ya kugawa pesa bila mpangilio. Watu wengi sana wana tabia, unakuta mtu pindi anapopata fedha anagawa tu fedha, labda ameenda kunywa pombe. Na hii tabia inayokumba sana watu ambao wanakuwa ni walevi, ambao wanapenda sana kunywa pombe. Pindi akilewa anaanza kugawa tu fedha kwa watu. Anagawa tu, umeona mdada mzuri, chukua 50,000, chukua 30,000. Ndugu yangu, epuka sana hii tabia, ndugu yangu, itaweza kufanya ushindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ukiwa unagawa fedha, maana yake ile fedha yako inapungua, ibaki pale pale. Kwa hiyo epuka sana hii tabia, hiyo fedha ambayo unagawa, nenda basi, kama unaona unashindwa kabisa, huna cha kufanyia, basi nenda kawasaidie yatima. Mwenyezi Mungu atakubariki, atazidi kukuongezea zaidi. Lakini kama unaona unashindwa kabisa, nenda kawekeze hiyo fedha. Lakini kitu cha msingi inabidi uende ukawekeze hiyo fedha ambayo unagawa hiyo. Hiyo 20,000 ni hela kubwa sana. Ukiweka, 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 mwisho wa siku inaweza kafika 100,000 au 200,000. Mwisho wa siku unaweza kwenda kuwekeza ukafungua biashara fulani au ukafungua mradi fulani. Mwisho wa siku ukaweza kuwa mbali. Kwa hiyo epuka sana hii tabia ya kugawa pesa bila mpangilio. Usipende kugawa pesa bila mpangilio. Mtu amekuja tu from nowhere anakueleza eleza tu shida yake, hapo hapo unampa fedha. Kwa ndugu yangu, epuka sana hii tabia, itaweza kufanya ushindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Usipende kugawa pesa bila mpangilio. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu gani? Wanagawa tu fedha. Akilewa watu wanagawa fedha. Kama unaona unashindwa kabisa kujizuia ulevi, weka labda leo nenda kunywa labda bia moja, nenda na hiyo hiyo fedha ya bia moja, ili kishaisha ile pesa uondoke. Sio unaenda na milioni 2 huku unasema nitaenda kunywa bia moja. Hapana, mwisho wa siku utaishia kugawa zile fedha na utaishia kunywa bia nyingi. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama unaona unajizuia, bwana mimi pombe siwezi kabisa kuacha, lakini leo nataka nianze kupunguza, labda ili niweze kuacha, naanza kupunguza kipimo. Anza labda kunywa bia moja, nenda na hiyo hiyo fedha ya bia moja, usiende na fedha ya bia 20. Mwisho wa siku utashangaa unakunywa fedha ya bia hela yote unamaliza, na mwisho wa siku utajikuta unashindwa kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo epuka sana hii tabia ya kugawa fedha, manake walevi ni watu ambao wanapenda sana kugawa fedha pindi ambapo wanakuwa wamelewa. Kwa epuka sana hii tabia. Kwa kama wewe ni kijana ambaye unahitaji kupata mafanikio katika maisha yako. Tabia nyingine, epuka kukopa pesa au kukopesha pesa. Watu wengi sana wana hii tabia kwamba wanakuwa wanapenda kukopa sana pesa. Ndugu yangu, kukopa pesa ni raha sana, ila kulipa pesa ni kazi ngumu sana, na ile fedha inakuwa inauma sana. Watu wengi inawauma sana. Kwa ndugu yangu, epuka sana hii tabia kukopa pesa. Kwa sababu gani? Itaweza kufanya ushindwe kabisa kufanikiwa katika maisha yako. Watu wengi wanakopa pesa bila sababu ya msingi. Unakuta tu mtu anakopa pesa ili akafanyie harusi, au anakopa pesa ili labda afanyie labda sherehe fulani, labda happy birthday. Kuna kuta ile pesa mwisho wa siku kuja kuilipa ile pesa inakuwa ni swala gumu sana, au maliba inakuwa nyingi. Mwisho wa siku unashangaa ile deni anashindwa kulipa. Kuna watu mpaka wameuziwa nyumba zao sababu ya kukopa. Unakuta ile pesa aliyokopea labda alipanga labda akuzie labda biashara yake, lakini alishindwa kuikuzia ile pesa biashara yake. Kwa ndugu yangu, epuka sana kukopa pesa na epuka sana kukopesha pesa. Kwa sababu yani ukikopesha pesa maana yule mtu tayari mnakuwa mmetengeneza kama uadui. Watu wengi sana ukishamkopea pesa mnakuwa kama ni adui sasa. Kulipa pesa unakuta mpaka mnagombana, mnachukiana. Kwa hiyo ili msifikie huko kote, epuka sana kukopa pesa na kukopesha pesa. Mtu akija kueleza shida isiyo shida rahisi rahisi, mwambie tu sina pesa. Sio kwamba ukipenda sana kukopa pesa na kukopesha pesa, ndugu yangu, mtu kulipa pesa ni swala gumu sana, kutamba kama mnagombana, mnatukanana, mwisho wa siku kama mlikuwa ni marafiki mpaka urafiki unaisha, kisa tu hataki kulipa pesa yako. Kwa epuka sana hii tabia kukopa pesa kwa mtu. Kwa sababu gani? Kulipa ni kazi ngumu sana, na mwisho wa siku kulipa fedha inauma, na mwisho wa siku utashindwa kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Na pia epuka kukopesha pesa. Kwa sababu gani? Watu kulipa pesa hawapendi. Kwa utajikuta kwamba kama rafiki yako mpaka urafiki unaisha. Kwa sababu gani? Unamdai. Mwisho wa siku mnachukiana. Kwa hiyo hizi tabia unatakiwa ndugu yangu uziache kama wewe unahitaji mafanikio katika maisha yako. Mimi ni Denis Jenson. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe na pia una like na pia usahau kushare video hii na kwa mwenzako. Somo ambalo linakuja hivi karibuni ni jinsi ya kuwa na uhuru wa kifedha. Najua kila mtu anatamani siku moja aje kupata uhuru wa kifedha, mwisho wa siku akitamani ale kukua, ale kuku, akitamani anunue gari, aweze kununua gari. Kwa watu wengi sana najua kila mtu anatamani sana siku moja ajeweze kupata uhuru wa kifedha. Kwa kama na wewe ni miongoni mwao, hakikisha kwamba saizi una subscribe kama bado hujasubscribe, na pia hakikisha kwamba una like video hii, na pia hakikisha unaniandikia comment zako hapo umejifunza nini, ili usiweze kupitwa na somo ambayo inakuja ni jinsi gani ya kuwa na uhuru wa kifedha. Hakikisha unabofya alama ya kengele ya notification, kisha subscribe.
Maana kusubscribe ni bure kabisa, na pia hakikisha unabofya alama ya kengele ya notification, nenda kwenye all, maana utapata taarifa pindi ambapo utaupload video mpya kuhusiana na swala zima jinsi gani ya kuwa na uhuru wa kifedha. Chao.